Eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale wanalalamikia ukosefu wa chifu baada ya eneo hilo kupandishwa daraja na kuwa lokesheni. Wakazi hawa wamesema licha ya suala hilo kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali, bado eneo hilo halijapata chifu tangu mwaka 2016. Aidha, wamedai kuwa ofisi ya chifu iliyojengwa katika eneo la Makongeni miaka 8 iliyopita imesalia kufungwa, huku wakihofia kunyakuliwa kwa ardhi ya ofisi hiyo. Ni hatua hiyo ambayo imewalazimu wenyeji kutafuta huduma muhimu za serikali katika ofisi jirani ya chifu wa Kinondo ambayo wanasema iko mbali. Wakazi hao sasa wanapinga kujumuishwa kwa eneo hilo katika lokesheni ya Kinondo, wakisema kuwa Gazi inastahili kuwa na chifu wake.
Ukiangalia kuna hii ofisi pia ilijengwa na marehemu Dori kwa sababu ya kujua kwamba location imekuwa gazetted, ikawa ajenge hii ofisi rasmi ya chifu wa Gazi location. Lakini la kushangaza ni kwamba mpaka sasa hatujaona ofisi ikifanya kazi. Kwa hivyo request ya sisi jamii, tunataka hii ofisi ifanye kazi ili na sisi tupate maendeleo na tupate huduma ya serikali kwa karibu.
Sisi twaangalia huduma yetu, tuko mbali, twaomba ikiwezekana sisi tukaribishiwe huduma ya upande wa serikali. Hata basari yenyewe sisi tunahangaika, tukianza kupewa basari mpaka twende Kinondo, na ukiangalia Kinondo ni wachache watakaofika Kinondo.
Na DCC pia walikuwa hapa, akaelezewa chifu na akaambiwa apange mpangilio wake yeye na hao wenzake wasaidizi wake kwamba kila wiki papatikane mmoja hapa ambaye atakuwa anafanya huduma ili wananchi wa huku sehemu za huku wasipate shida ya kufika kule, kwa sababu huduma nyingine zinaweza fanyika hapa bila ya shida. Lakini kutoka miaka hiyo mpaka leo hajakanyaga wala hapajafika yoyote.
Upande wa Cadet, Rangers, Forest, Army, Navy, Kenya Police, AP, hii ndani ya Gazi sublocation hakuna, na hatujapata hizo nafasi kwa sababu wa kuwa kuna mfinyilio fulani. Kwa hiyo tunaiomba serikali na sisi kama location, kama wananchi wa Kenya tuweze kupata hizo nafasi ili na sisi vijana tujivunie kuwa tuko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kenya.
Nikiangalia nikifata basari upande ule, pia inakuwa ni changamoto kwa mlemavu aende kule akapate zile vitu, kwa sababu atatumia fea kubwa kushinda ningevipatia huku. Sasa tungependa kuwe na ufafanuzi ule wa usawa, kwa sababu singekuwa vizuri niteseke na hali ya kuwa hapa hapa naweza pata haki yangu iko hapa.
Hii area tuliyokaa hii ni yetu ya public hii, lakini hivi sasa imeisha yote kujengwa jengwa kwa sababu hiyo hiyo, na ofisi yetu inajua, na kila tukienda tukikanywa leo na kesho tunakanywa, kesho kutwa mtu arudi, ukifika huko pia anasema wewe hakutambui. Haya yote yanaletwa kwa sababu hapa hapana kiongozi. Lakini leo kama ofisi hii inafanya kazi, haya singetokea haya, pangekuwa na ulinzi.
Mbali na taarifa hiyo.